Ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali imetoa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Novemba 2020. Akiwasilisha takwimu hizo, mkuu wa kitengo cha biashara na kodi Bakar Hamis Kondo amesema bidhaa kwa mwezi Novemba 2020 urari wa biashara unaonesha umeakisi shilingi bilioni 48.3 za Kitanzania ukilinganishwa na mwezi wa Novemba 2019.
Vifaa ghafi visivyokuwa nishati ya mafuta ambayo thamani ya bidhaa zake zilikuwa ni shilingi za Tanzania milioni 91. Na bidhaa hapa iliyosafirishwa kwenye kundi hili ilikuwa ni nguo za used clothes hizi ambazo zilisafirishwa pia na ule unga wa exhaust ule ambao pia ndo ulisafirishwa ambao unaingia kwenye kundi hili. Pia kulikuwa kuna ili kundi la bidhaa nyingine za viwandani ambao thamani ya bidhaa zake zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba ilikuwa ni shilingi za Tanzania milioni 51, ambayo bidhaa hizi ilikuwa ni kama bidhaa za kanga, kuna vikoi, vitenge, miswaki na migodoro na magodoro.
Aidha, amesema thamani ya uagiziaji wa biashara kwa makundi kiuchumi, bidhaa za walaji zimeongezeka na bidhaa za mitaji zimepungua. Pia bidhaa zinazotumika uzalishaji viwandani imepungua ukilinganisha na mwezi wa Novemba 2019. Akizitaja nchi tano bora kwa uagizaji kwa mwezi wa Novemba umefikia asilimia 81.7 thamani ya bidhaa zote mwezi wa Novemba 2020, na nchi iliyoongoza ni Umoja wa Nchi za Kiarabu UAE kwa asilimia 45.9.
Kulikuwa kuna kundi jingine ambalo ni kundi la bidhaa zilizotengenezwa kwa aina ya malighafi ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania milioni 7.2, ambayo hapa kulisafirishwa milango ile ya Zanzibar Doa. Labda tukiangalia usafirishaji kwa nchi tano bora. Kwa mwezi wa Novemba mwaka 2020 Zanzibar ilisafirisha bidhaa kwenda katika nchi 15 tofauti. Sasa miongoni mwa hizo nchi 15 kuna nchi tano ambazo zilikuwa ni tunaita nchi tano bora, ambazo bidhaa zile tulizosafirisha zilikuwa zina thamani kubwa zaidi kuliko zile nchi nyingine zilizobakia. Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano bora kwa mwezi wa Novemba mwaka 2020 ulifikia asilimia 89.9 kwa bidhaa zote zilizosafirishwa, ambayo asilimia 10.1 ndio ilikuwa thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwenye zile nchi 10 zilizobakia. Na katika nchi tano bora ambazo bidhaa zilisafirishwa au zilipelekwa, Ujerumani ndiyo iliyokuwa ikiongoza, ambayo thamani ya bidhaa zilizopelekwa Ujerumani zilikuwa ni asilimia 36.6 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba. Labda tuangalie mgawanyiko wa usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano bora kwa mwezi wa Novemba mwaka 2020.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.